Jioni ya leo Ikulu ya Rais imeshikilia kuwa haikuwa na ufahamu kuhusu ziara ya Rais Samia Suluhu wa Tanzania endapo alikuwa hapa nchini Kenya. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohammed akisema hakukuwa na mipango ya itifaki iliyofanywa na serikali kwenye taarifa iliyodinda kuthibitisha au kukana kuwa rais huyo wa Tanzania alikuwa nchini kutafuta mwafaka kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga. Haya yanajiri huku Rais Ruto akiwa jijini Dar es Salaam, Tanzania hii leo kwa mkutano wa Umoja wa Afrika, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Rais William Ruto ambaye amezuru Dar es Salaam nchini Tanzania kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika alikutana na rais wa nchi hiyo Samia Suluhu siku moja tu baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kudai kwamba Rais Ruto alidinda kukutana na Rais Suluhu katika kikao cha upatanisho.
President from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available.
Rais Ruto akikaribishwa Dar es Salaam na mwenyeji wake saa chache tu baada ya kutoa ujumbe kwenye mtandao wa Twitter akimfahamisha Odinga kuwa akaondoka kuelekea Tanzania katika kongamano kuhusu nafasi za ajira barani Afrika, lakini akasema yuko tayari kuandaa mazungumzo naye wakati wowote Odinga atakaporidhia. Japo haijabainika iwapo marais hao wawili walizungumzia changamoto za kisiasa za hapa nchini. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohammed amedinda kufichua iwapo madai ya Odinga ni ya kweli. Badala yake, Mohammed anasema ziara za kirais zina itifaki zake.
Kila rais ambaye anakuja Kenya or any president who comes to meet the president of Kenya, there are established protocols na Ministry of Foreign Affairs. Okay? So they will communicate and they will handle all the protocol, and of course we will know that a president or a visiting head of state or president has come to meet the president of the republic. Of course, that is not to say a president can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever.
Odinga alisema kuwa Rais Suluhu alikaa katika mkahawa mmoja eneo la Mlima Kenya kwa siku mbili, Ikulu ikielekeza maswali zaidi kwa Odinga.
Hiyo ingine ndugu yangu aliyesema hiyo kitu, aliyesema alikuwa hapa, I think that that is the best person to address that question to. Okay?
Mohammed alizungumza katika Ikulu ya Mombasa alipotangaza ziara ya rais eneo la Pwani kwa muda wa siku 5 kuanzia Alhamisi hii. Sam Gituku, runinga ya Citizen.